KMC tunawakaribisha, ndio kiwanja kizuri, waje.
Ah, Kisugu.
Wala wasipate tabu. Waje.
Na nyinyi ndio uwanjani wa nyumbani ule.
Waje. Kwani KMC na Simba pale KMC nani mwenye uwanja wake?
KMC.
Kilichomtokea?
Kafa.
Aje, waje. Tena wala wasipate tabu watani, wala wasizunguke. Uwanja ule mzuri, viingilio pale unaweka 10,000, uko katikati ya mji, watu pale waja. Sisi tunawakaribisha waje.
Unawakaribisha KMC.
Wazalamu wanasema dikupatile alina muombezi, waje.
Waje waje.
Dikupatile alina muombezi. Huwezi ukampiga adui yako ukiwa naye mbali. Ili ufanikiwe adui yako lazima uwe naye nani?
Karibu.
Waje, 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 tunawataka waje.
Tunawataka waje.
Waje, waje, tunawataka waje. Wakija KMC wataondoka bila kuaga.
Ah.
Wataondoka bila waje.
Tabora huyu anakupa raha.
Nyuki. Mungu kawateremsha wale nyuki. Unawapata katika alam tara kaifa fa'ala rabbuka biashabil fil lam yajal qaida fi tadlil alaysara alaihim tayran ababil tarmihim hijaratin min sijil fajalahum. Sasa pale ndio walipokosea wao, walimalizia ile aya, unabaki pale pale unaganda nyuki hapo lazima afe, ndio tulivyomuua sisi Tabora.
Da, mtani amekoma wapi?
Hana technical benchi, benchi lile lote fumbua lile.
Gamondi afai.
Gamondi afai, ondoa. Wewe unasajili mchezaji kama Mzee Mtitu atamfunga nani? Akitolewa nje analala hivi. Kuna mchezaji kalala. Yule mchezaji wa Azam anafunga goli goli, anaitwa nani yule?
Sila.
Sila yule.
Sila.
Goli pa! Yule mchezaji kalala hana habari. Kaona mpira katikati, kaamka anamuuliza Baleke tuna ngapi ngapi? Anasema tushapigwa. Anamwambia tushapigwa. Sasa unategemea klabu inaweza kupata mafanikio kwa wachezaji wa aina hii? Na ndio maana leo kuna muda atamlaumu Gamondi. Timu haiwezi kuwa tegemezi. Timu huwezi kumtegemea mchezaji mmoja. Leo nenda kaangalia rotation unafanya mwalimu wa Simba. Leo tuna mechi zaidi ya tatu. Tumewapoteza wachezaji wetu ambao wanaingia kwenye kikosi first eleven. Tumempoteza Kagoma, Hamza, lakini leo mwana Simba anamkumbuka Hamza kwa kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu apone ili aweze kurudi kwenye nini? Kwenye timu. Lakini hawezi tukakaa tukasema kuondoka kwa Hamza tayari Simba ina pengo kwenye namba yake. Juzi wakati listi inatoka ile ya Simba first 11 tumezoea kumuona Mohamed Hussein Tshabalala captain wa timu, lakini juzi amekaa amepumzika.
Valentino Numa.
Valentine amekuja amezima, watu hawajui kama leo Mohamed Hussein Tshabalala yuko nje. This is team. Hii ndio timu. Hawa ndio wachezaji. Wewe timu unategemea kama meno ya mbele vile liking'oka limeng'oka tu.
Wanasema kuonekana kwa Baka ndani ya Yanga umeanza kuteteleka.
Ni kweli Baka mchezaji mzuri, alikuwa anasaidia sana Dar es Salaam Young Africans. Jana kuwepo. Kwa hiyo nataka kutuambia Baka kutokuwepo Yanga ndio haipo. Kwa hiyo tukubaliane hapo tufunge mjadala.
Walisema hawashtuki.
Kuondoka kwa Baka eh?
Wana kikosi kipana
Jana umeona kipana kifuo nani? Chembamba.
kikubwa.
Usinikumbushe nikamkumbuka msemaji wa JKT Tanzania anaitwa nani yule?
Masawile.
Anasema hichi kikosi kipana kimepanuka wapi?
Engineer alisema kwamba hakuna wanaomshtua.
Sawa? Kweli hamna. Na ndio maana jana kaitisha kikao sana leo usiku, hata familia yake kumuona labda imuone asubuhi. Kama astuke kwa nini aliweka hicho kikao?
Kuna kikao tena?
Kikao cha usiku usiku.
Jana kikao kimeanza saa 5:45 Selena, kikiwakutanisha kamati ya utendaji wa Dar es Salaam Young Africans. Ushahidi nao, mimi siongee vitu kwa kuropoka.
Kisugu.
Wanakwama wapi?
Na moja ajenda kwenda kujadili mwenendo wa timu, kwa nini timu siku hadi siku inafanyaje? Inashuka. Na umemtaka atoe maelezo Gamondi. Lakini yote wanajifichia ukweli, kwa nini Gamondi kakosa adabu kamtukana rais wa Yanga. Hiyo ndio sababu inaanzia hapo.
Kwa Kisugu tunaweza tukapata taarifa kwa umma.
Na maamuzi washafanya bado kutangaza.
Mbona mapema?
Na niwaambie mpaka saa 9:45 leo hii hawakutangaza.
Ya leo hii.
Saa 10:45 natangaza mimi.
Mikoi Kisugu.
Gamondi watu washakula kichwa. Pa!
Kamfanya hivi tajiri, rais wa timu kaambia nenda huko.
Kisugu.
Na mimi najua
Master Gamondi.
uweredi na ungwana aliyokuwa nao Engineer Hersi hawezi kukubali kutukana na mtu ambaye anayemlipa mshahara.
Kwa tayari.
Kichwa watu washakula.
Kwa Gamondi bye bye.
Wanasumbua tu sasa hivi.
Ndio maana semaji pale alisema kama mna kazi naye.
Nani?
Medi
Tuna kazi na nani?
Gamondi.
Kuna kazi kule ya kukusanya kusanya makopo yale watu wakishakunywa maji nini anaweza. Ile kitengo hatuna mtu. Kwa hiyo tuna kazi naye kwa shughuli hiyo.
Fadu atosha.
Wamwache. Kasema tuna kazi naye. Ni story zote kodi.
Tupe kodi sasa Pacome kwanza.
Pacome mnamuhusudu.
No.
Mchezaji mdogo.
Sisi tuna MVP wa Ivory Coast bwana.
Na yule sasa Ivory Coast.
Mechi 10, goli 5, assist. Hivi leo kama bidhaa zina kazi zinauzwa. Huyu mchezaji mlomtaja anauzwa pamoja na huwa ona nunua nani?
Hawa.
Yaani leo mnataka kuja kuna propaganda zetu kwa tumfikirie Pacome. Simba tuna uwanda mpana wa kufikiria. Simba tunahitaji kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Tunauchukuaje? Watu wanakaa wanaumiza kichwa. Wewe Pacome hatukumtaka sisi ana miaka 30, tumtaka sasa na miaka 38.
Kisugu, mpo katika mwezi wa mechi za kimataifa sasa katika kombe la shirikisho, mnaenda sasa kukutana na Bravos.
Tunarudi kwenye maisha yetu. Naambia wana Simba, yaliyopita tayari yameshapita.
Mloyazoea.
Ligi ya NBC inakwenda inasimama. Tunaanza mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kikubwa tuendelee kushikamana, tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu nini wanatuambia ili kuhakikisha mipango ya Simba na malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Lakini niwaambie tu wana Simba, unachokiamini kufanya Simba inapata matokeo mazuri, wewe fanya. Ukiona kwamba nikichukua ndimu nikiifunga na kamba nyeusi Simba inapata matokeo. Kwa hiyo mashindano ya shirikisho haya sisi ndio maisha yetu na malengo yetu. Mashindano ya shirikisho sisi kwenda kuwa bingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Inshallah mimi na imani kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri.
Sindano.
Hey! Wazee wa kujidunga. Kumbe nao umesikia.
Nimeona.
Wenzako wameona kwenye sisi kamera sha.
Mimi nimeona kwenye medali.
Kwa jemedari. Kamera ukitaka sio yale tu. Kwa maslahi ya taifa kuna picha nyingine zimefichwa. Kwa maslahi ya taifa hii. Wazee wa kujidunga wapo.
Shukrani sana Migoi.